Julai 21 mwaka huu, siku ya Eid al-Hajj, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mjini Mheshimiwa Talib Ali Talib, mbunge wa jimbo la Chumbuni, kwa kushirikiana na mwakilishi wa jimbo hilo wameshiriki chakula cha pamoja na michezo na watoto yatima, ikiwa ni ahadi iliyotolewa na mbunge huyo, ikiwa ni utaratibu wao wa kila mwaka uliowekwa na Pondeza Foundation. Mwenyekiti wa CCM ameeleza kuwa jambo hilo ni utekelezaji wa agizo la Mwenyezi Mungu na muhimu kwa kila mwenye uwezo, na kuwataka waandaaji wa shughuli hiyo kuendeleza zoezi hilo, huku akiwataka watu kuacha udhalilishaji kwa watoto.
Kwa hiyo viongozi wetu mlioliandaa hili, wabunge na mwakilishi wa jimbo la Chumbuni, hili jambo la kuliendeleza. Tusisubiri wakati umefika mayatima wakatuhimiza wao ile shughuli yetu lini. Tuendelee na mfumo wetu huu, ikifika wakati tuwaite wao mayatima kwa ajili ya kukaa nao, kwa ajili ya kupata fadhila kubwa sana. Na vile vile la kumalizia kwamba tunajua watoto yatima ni watoto ambao wao wenyewe wamejikubalisha kuwa yatima, na sisi tuwatunze mayatima hawa. Tuache yale watu ambao yanasemewa sana na viongozi wetu kuwadhalilisha watoto. Ukimdhalilisha mtoto ni hasara kubwa sana wewe uliomdhalilisha, na unamtia hasara kubwa sana yule mtoto uliomdhalilisha. Kwa hiyo ole wako ukikosea kuja kumdhalilisha yatima, ni umepata hasara kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yatima ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunategemea sana wale watu ambao wanapenda kudhalilisha watoto na wanapenda kuwadhalilisha sana wale mayatima. Kwa hiyo viongozi wetu, shughuli yetu hii ya leo ni kukaa na mayatima na kula na mayatima, na tunafahamu kwamba yatima ukimpa punje moja tu ya chakula fadhila yake ni kubwa sana. Na leo nafikiri watoto hawatopata punja moja, watapata punja zaidi ya moja. Na vile vile watoto, hii punja mnazozipata hapa zileni kwa wingi sana, mshibe sana, ili viongozi wenu wapate faraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
Mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Salum Pondeza amesema kuwa wamefanya hivyo ikiwa ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, na kusema yatima yeyote aliye katika jimbo hilo atasaidiwa bila kuangalia dini yake, na kutangaza ujio wa tukio kubwa kwa ajili ya wajane wa jimbo hilo, ambapo mwakilishi wa jimbo hilo naye katoa neno kuhusu shughuli hiyo.
Kubwa zaidi tumelielekeza kwa Mungu kwa ajili ya hawa mayatima, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi ambao tupo na tuna uwezo, basi nini tuwafanyie mayatima. Ndio maana tunaamua kuwafanyia kitu kama hichi. Lakini kwa jambo jingine kama nilivyosema pale, na nafikiri niendelee kurudia, baada ya maeneo mengine yote kuyagusa na hili kuwa mwendelezo, basi kuna jambo jipya ambalo nataka kuanzisha ndani ya jimbo letu la wajane. Sasa hili nafikiria ni soon kusema kweli mipango, kwa sababu unajua imeingiliana. Tumemaliza bunge juzi, kurudi tukaingia kwenye Ramadhani, tumemaliza Ramadhani, mambo naona yapo karibu karibu. Lakini hili la wajane nimepanga, Mwenyezi Mungu akipenda, kabla ya mfungo sita, maulidi ya mfungo sita, basi tutaweza kuwaratibu, kwa sababu unajua wajane ina kazi kidogo kuratibu, kwa sababu ukisema wajane kuna watu wanajua wajane ni mtu ambaye ameachwa, kaolewa akaachwa. Lakini ukienda kwenye dini inasema wajane ni yule alofiliwa na mumewe, ndio tafsiri ya katika dini. Sasa hizi katika ukileta kwenye public kuitafsiri sasa au kuitenganisha baina mjane yupi, kidogo inaleta tabu. Kwa hivyo hata uratibu wake unahitaji umakini kidogo kwa sababu ya hii. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu almost asilimia 95 98 ni Waislamu, nafikiri halitotupa tabu sana tukiwaelimisha, nafikiri watatuelewa. Lakini yote kwa yote, Mwenyezi Mungu akipenda, ndio jambo ambalo linakuja mbele yetu. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi nataka nikwambieni, inshallah na hili pia ataniwezesha.
Kwa sisi tunawashukuru wao na sisi tunawashukuru wananchi waliokuja kutusapoti pia katika jambo hili. Sisi tunaendelea nalo kwa sababu ni sehemu ya ahadi yetu. Kila mwaka tutakuwa tunalifanya panapo majaliwa. Kwa wito wangu na majimbo mengine naamini yatakuwa na mayatima kama hawa, waendelee kuwaenzi na kuwalea kama tunavyowalea sisi.
Naye mratibu wa shughuli za Pondeza Foundation Ameelezea namna wanavyoratibu shughuli mbalimbali ambapo watoto waliopatiwa sadaka hiyo wakawa na haya ya kusema.
Kiujumla sisi Pondeza Foundation tunafanya sherehe kama hii mfunguo mosi, lakini na vile vile mfunguo tatu. Lakini inapokuwa mfunguo mosi tunagawa pesa kwa mayatima hawa, lakini ikifika mfunguo tatu tumeamua kula nao chakula cha pamoja, na hii ni kwa sababu kuweza kuwafariji na wao kujiona ni sehemu katika jimbo letu, jimbo la Chumbuni. Na takriban tuna vijana ambao ni mayatima kati ya 600 mpaka 650, na hii inaongezeka na kupungua, lakini takwimu tulioifanya mfunguo mosi mwaka huu imeonekana kidogo kupanda kidogo, na hii ni kwa sababu ya majanga mbalimbali ambayo tunafahamu ambayo yamejitokeza hapo nyuma. Kwa hiyo ukiangalia manake idadi ya mayatima kidogo kwa muda wa mwaka mmoja nyuma hapa iliongezeka, lakini hata hivyo na sisi tumeongeza mtaji wetu na tunawashukuru watu mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wanatuchangia katika shughuli hii, lakini vile vile tunatoa wito na kwa watu wengine mbalimbali ambao wanaona kwamba jambo hili lina manufaa sio duniani tu lakini na akhera, wanaweza wakaja wakaungana na sisi katika siku nyingine ambazo zinazokuja mbele ili tuweze kulifanikisha vizuri zaidi. Lakini credit kubwa tunaipeleka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni, Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, pamoja na Mheshimiwa Miraji Kwanza, ambao wao ndio wamekuwa wadhamini wa kudumu wa shughuli yetu hii ambayo inafanywa rasmi na Pondeza Foundation.
Nimekuja kula na kuja kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha. Nimepata mlo mzuri na nimefurahika nilipokuta tu kila baadhi.
Tunamshukuru sana, tuna naongeza zaidi ya hii.
Natamani kila kiongozi ende kwa anafanya kama hivi. Haki ya Mungu ende kwa nchi yetu inafanikiwa. Na nani wapa yatima asende ende pata haki yake. Asende teseka. Tunamshukuru sana mheshimiwa kwa kufanya hivyo.
Tumesherehekea vizuri tu na watu wengine wa kawaida waliokuwa wanaruhusiwa kufahamika hapa. Tunashukuru na imeendelea vizuri na tumemaliza vizuri, asanteni.